Anauma hapo na mwingine anatoa nywele. So these things have not changed. Kwa hivyo ndio nimewaita pamoja niwape guidance ya life. Ate guidance ya nini? Ya life, kwa sababu either way ni wachache sana mumeitwa kuwa single. Majority ya human beings wameitwa kuwa married, na kwa hivyo isipokuwa wawili watatu ambayo wameitwa kuwa single, all the others should be prepared for marriage. Kwa hivyo topic ya leo ni preparation for married life, na kila mtu ambaye anahitaji kuwa prepared ni mtu yoyote adult from 18 years kuendelea mbele. You must be prepared for this. Ukikosa kupata preparation mzuri, you will be confused. Confusion katika wakati wa kuolewa, confusion katika wakati wa marriage is a sign of poor preparation. Number two, ukikosa kutayarishwa vizuri kwa sababu ya marriage, unaweza kuwa frustrated. Frustrated in love means poor preparation. Preparation vile inafanya ni kukuwekea mipaka, boundaries. Don't cross here. Hata kama ninasikia so good, I should not allow this to happen. Hata kama ninakuwa attracted sana, this is my limit. Hiyo sasa ni kusema properly prepared. Na ningependa kuwasomea maandiko. Ukiangalia Matthew 26 verse 41 inasema dunia hii tutajaribiwa, na tunatakana tufanye namna gani tusijaribiwe? Tunatakikana tuombe. Matthew 26:41 inasema dawa ya majaribu, kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Kiingereza kinasema watch and pray that you will not fall in temptations. Kitu cha kwanza kujua ni kwamba ukitaka mwanaume akuoe, ukitaka mwanamke, umeingia kwenye area of temptation. You will be tempted. Siku ile tu mtu anakuja na kuambia ninakupenda, ningependa tuoane. Welcome to the world of temptation. Temptation zinaanzanga hapo. Na kama utaanguka ama ufanikiwe, it depends on your prayer life. Mwanaume ambaye haombi hawezi kuresist mwanamke ambaye anampenda. Mwanamke ambaye anakuangalia hivi, unaona macho yake anakupenda. Kama hauombi, you may not resist her. You may sin with her. Unaweza kufanya dhambi na yeye, isipokuwa uwe unaomba. Natural men vile tumeumbwa, mwanamke akikupenda unampeleka the whole way. The same with the ladies. Mwanamume akikuambia ninakupenda, you may be tempted to give him your body ndio upendo ukamilike, which is a deception. Mwanaume akiguza mwili wako hakuangi na interest tena, akili yake huwa ina shut down, hataki wewe tena. And that is why Mungu alitengeneza mwanamke akiwa na mambo ya virginity, ndio mwanaume asimuguze mpaka amuoe. Lakini kwa sababu ya ulimwengu wa leo vile umekwenda, utakuta katika wanawake 1000 virgins ni 5. Yani in short, hata katika youth meeting hii inaweza kuitwa mkutano ya wamama na wazee. Ni vijana wachache sana wako hapa, wasichana. That is our society today. Lakini wakati nilitana youth meeting mwaka wa 1990, nikauliza virgins ni wangapi? Ni wasichana wote walikuwa virgins. Kauliza wanaume wale hawajaguza msichana, ni wawili tu walikuwa. Hao wengine wote wadugu walikuwa waliniambia pana, hawajawahi kusika. Sasa hiyo swali sio vizuri kuliuliza hapa, tunaweza kuleta ma confusion kwa sababu ulimwengu umeharibika from 90s, now it is very bad. Na kwa hivyo kulingana na hii Matthew 26:41, msichana akiwa si muombaji aone mwanaume iko na interest na yeye, she will be confused.
Ama she may be frustrated, ama she may be tempted to sin with him. Na ni vizuri hata kuangalia kwa Biblia, wasichana wale walikubali kufanya dhambi na vijana. Did they have a good marriage? Hapana. Ukipeana mwili wako kirahisi kwa mwanaume, mwanaume huwa anakuchukua na value kidogo sana. Maana hicho kitendo cha sex kina take a very short time, kina take very few minutes. Na kwa hivyo hiyo haiwezi kuwa gamu ndio itashika mtu katika upendo. Ile gamu inashika mtu katika upendo ni maturity ya love. Maturity ya love ni kusema kama unanipenda nigojee mpaka nipeanwe kwako. Hivyo ndivyo msichana wa David aliambia kijana, uningojee. Kikamwambia hapana, mimi nasikia kugojeka kama sitakupata. Akasema ugojee, baba yangu atanipeana kwako. Those are good words, faithful words ambazo zinafanya mwanaume anaona value ya mwanamke kwa sababu hakubali kupeana mwili wake kwake. Na kwa hivyo wakati tunapanga tunaangalia life yetu kule mbele ya marriage, tunajua ya kwamba kukiwa na mtu ako na interest na mimi, I can be tempted. Nikipata mtu niko na interest na yeye, I can be tempted. Temptation, ni vizuri ku take care of temptation in life. Amen. Ninaweza kuondolewa kagrupu kale kako pale nyuma. Dr. Edward, umeniwashia watu wengine. Mimi nataka youth peke yake kwa church. Can we have that group behind there go? Ya wamama na wazee. Bwana Yesu asifiwe. Ama ni vizuri tusome na wao? Wamama na wazee, bye bye. So Bwana Yesu asifiwe. Unajua ninawaambia hii kwa sababu I want to encourage you in life. You can make it in Jesus' name. And you are a full woman, you are a full man. Wacha kufikiria ati sex ndio itakufanya a full man. You are already full. A full woman. You don't need to get engaged in sexual things ati ndio ujisikie you are full. You are full woman the way you are. Kile kinatakana ni kujua sasa, kwa sababu nitataka kuwa mwanamke mzuri, nitataka kuwa mwanamume mzuri. How do I handle myself today? Amen. Jambo la kwanza ambalo ningependa kuambia ni kwamba ukiingia ndoa ukiwa bikira, uwe mwanamke ama uwe mwanaume, kuna mafeelings hautasikia. Mafeelings ya kutaka watu wengi haitakuja kwako. Lakini kama unahusika na wanawake halafu unaenda kwa ndoa, still that pressure ya sexual immorality itakufuata katika ndoa. And that is why Mungu originally alitaka wanawake wawe virgins mpaka waolewe, wanaume wawe virgins mpaka waoe. Lakini sasa mambo imebadilika. Na kwa hivyo kuna mambo ningependa kuambia ambaye inakuja kabla ya ndoa, ikitaka uanguke na ni majaribu, na itafanya ndoa isiwe na utamu. Today many marriages are not sweet. Lakini ukifuatafuata watu unakuta kabla ya ndoa walianguka kwenye majaribu. Na kulingana na vile tunaonyeshwa katika counseling, kuna kitu kinaitwa pressure to have sex. Hiyo ni jaribu la kwanza linakuja kwa kila mwana youth, uwe nani ama uwe nani, utapata the pressure to get involved in sexual issues. Number one, kile kinaleta hiyo pressure ni self love, lust. Ni tamaa ambaye iko katika kila binadamu hapa duniani. Hiyo ulizaliwa naye. Desire to do those things unazaliwa naye. Na kwa hivyo ni juu yako uidhibiti. Uiambie tulizaliwa na desire ya eating and drinking. Tulizaliwa na tamaa ya kukula na kukunywa. Lakini hata kama tulizaliwa na tamaa ya kukula na kukunywa, hatukuli kila kitu. Tunangojea lunch ifike. Ati kwa sababu uko na desire ya kukula sasa uweke gunia ya mchele ushemushe kuchemusha, hapana. Unangojea jioni. Sasa kuna watu hapa hamuja kula. Na in fact chakula ikionekana hapa mtakula. Lakini umeidhibiti, unaiambia nyamaza, utakula nyumbani.
Saa haijafika. You don't have to eat soil and things. Hivyo ndivyo the inbuilt sexual desire ambayo iliwekwa ndani ya binadamu, unatakana uidhibiti hivyo, ijapokuwa unaisikia na inakupush, unaiambia wait, wakati wako utafanya nini? Utafika, kuliko kuregret, kuliko kuishi na mtu mwingine ndani yako. You know how difficult is life wakati wewe ni msichana na uko na mwanaume ndani yako. Ukichukua hatua yoyote anakataa, anakupeleka hivi, anakupeleka hivi, na alienda ni roho yake iko sehemu yake ndani yako. Maana wawili wakipatana wanakuwa mwili mmoja. Kwa hivyo ni kusema unatembea kwa barabara, lakini ndani yako kuna female. Decision yote ukimake, female ana interfere. It is a complicated life, na inaletwa na pressure to engage in sexual activities. Number one, inaletwa na self-lust. We mwenyewe unataka, na ukitaka unatafuta chakula cha hiyo tamaa. Chakula ya tamaa ni nini? Siku hizi chakula ya hiyo tamaa ni pornography. Ukiangalia picha za gono za watu wazima, za watu wengine, you become now, hiyo tamaa yako inakuwa very fat. Inasema nataka something with immediate effect.